Next season. Davis Mberia, KTN Sports.
We're proud of Team Kenya. Moving on, Kenya Premier League champions Police FC will face off with Mogadishu City FC in their return leg of the CAF Champions League second leg match at the Nyayo National Stadium. The Somali side believes a good run in such games will improve the sporting image of a country ravaged by war.
Hai, kazi haijaisha, mpira kazi ishangi, kwa sababu ukisema kazi imeisha inamaanisha tuache mazoezi, but kama unaona tuko focus kwa sababu tunajua mpira mpaka filimbi ya mwisho ilie, kwa sababu tuliwapiga tatu na pia wanaweza kubahatika kama vile sisi tulibahatika. So ni sisi tukuwa serious na tukuwe humble enough kujua kazi itaisha tukimaliza nao sana.
Watu wengi wanahisi wanavyozania timu wanahisi ni nchi inacheza na nchi nyingine, lakini ukija kuangalia uhalisia sasa, hata for the first time nawaona walidraw na Ion Drum Al ya Sudan, ndio siku kadhaa nimewaona hao walikuwa vizuri, wana bidii kubwa sana kwa ku tight ma space, na ni timu ambayo inaweza kukusurprise in time kwa counter attack. Niliona ni timu nzuri, ni that's why tumeingia na hiyo tahadhari. Nadhani hata wenye mlishuhudia mechi haikuwa mechi rahisi.
We still believe we can make it this. We can turn this around in the second leg, and also it will open. What I will say, it will open gate for Somalia football, because if you see all the top clubs, also all the mid-table clubs in every league, especially in East Africa, I think we have only two players who are playing KMC who are origin from Somalia. We have Ibrahim Elias and also Kubai, who are playing KMC club. And also, and for MCC to qualify in the group stage, it will open doors for so many players to be scouted in various clubs.
Mozzart Bet has unveiled a sponsorship package for 3 NSL clubs.